Wabarakatuh.
Wa salam Sheikh.
Sheikh Rashid Shukeri, nimesikia kuna hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Hadithi hii adhim inamfungulia milango binadamu khairi dunia wa khairi al-akhirah.
Kwa bahati nzuri hadithi hiyo Allah ameijalia nimehifadhi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man ahsana fi ma baqiya min umrihi ghufira lahu ma madha.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Subhanallah, binadamu atofanya wema vitendo vizuri kwenye umri wake huu uliobakia, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa rehema zake Mwenyezi subhanahu wa ta'ala atamfutia madhambi yake yaliyopita.
Allahu akbar. Je, unajua kuhusu yule atakayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala katika maisha yake yaliyobakia?
Tuambie Sheikh Rashid.
Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, waman asaa fima baqiya min umrihi ukhidha bima madha wama baqi.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah.
La ilaha illa Allah.
Na mtu ambaye atofanya maasi huu umri wake uliobakia mpaka akafa, basi ataadhibiwa adhaban shadidan umri wake uliopita na ule uliobakia, kwa sababu hajatubu taubatan nasuha.
La ilaha. La ilaha illa Allah.
Ya Allah.
Sijui nasaha yako ni ipi Sheikh Khalfan?
Ya mwisho kabisa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima.
Naam. Anasema subhanahu wa ta'ala, illa atakayetubia na akatenda mema, basi hao hakika Allah mtukufu atawabadilishia madhambi yao kuwa ni wema, na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema.
Amin.
Zingatia na nifanye kazi mimi na kipenzi changu Sheikh Khalfan Al-Alawi, tunasema tunawapendeni kwa ajili ya Allah, mkono kwa mkono hadi peponi.
Allahu akbar. Hadi peponi.